Serikali yeyote duniani pamoja na ya kwetu inapomwajiri mfanyakazi wake, si unasemaga huyu ni mtumishi wa serikali, alafu akisimama alafu anasema serikali imeamua, maana yake yeye anaiwakilisha nini? Serikali. Ni sawa si sawa? Sikilize, serikali yote duniani ikiwepo na nchi yetu ya Tanzania inapomwajiri mtumishi wetu, mmojawapo wa watoto wetu, wadogo zetu, ndugu zetu, si ndio? Kwa dhamana ambayo amepewa na serikali anaajiriwa. Anapoajiriwa na serikali anatakiwa asikilize maagizo ya serikali. Ni sawa si sawa? Juu ya kwenda kuwatumikia wananchi. Ni sawa si sawa? Ndio maana akienda kwa wananchi anaenda kuwaambia serikali yenu inataka hivi, inataka hivi, inataka hivi, kuwatendea hivi. Anafuata yale aliyoagizwa na mwajiri wake, naitwa nini? Serikali. Serikali inapofanya vizuri ndipo wale wananchi wanaisifu nini? Serikali kupitia watumishi wake. Vivyo hivyo Mungu anapomwajiri mtumishi wake kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anamwajiri mtu, sio mtu anaajiriwa na watu. Mungu anamwajiri mtu, alafu ule mtu anamsikiliza Mungu. Anapomsikiliza Mungu, anashika sheria ya Mungu, anaagizwa kwa mwenye watu ambayo ni Mungu. Unapokwenda kwa watu, watu wale wanasikiliza Mungu anasemaje kupitia kinywa chako. Ukishafanya namna hii, watu wanapokea majibu yao. Wanapopokea majibu yao, wanajua Mungu ametuhudumia. Mungu anapotuhudumia, na chombo kile kilichoajiriwa na serikali au na Mungu, basi nayo kinaheshimiwa. Sema amina kama unanielewa. Watu wanataka kuwatumikia watu, hawafuati ya agizo ambayo wameagizwa na aliyemwajiri. Watu watakukataa baada ya muda mchache. Maana kila mtu ana hobi yake. Kila mtu anataka anavyotaka. Kwa hiyo nikikaa kwa huyu kaka hapa, naambia bwana wewe unataka nini? Utaona atanivuta, yeye anataka hivi. Unataka nini bwana? Mimi nataka niwe mtumishi wenu. Si ndio? Ataanza kuniambia mambo yake. Nifanyie hivi. Si nimemkaribia? Nifanyie hivi bwana. Naomba pastor fanya hivi bwana. Fanya na hichi bwana. Fanya hivi bwana. Fanya hivi bwana. Nakupenda bwana. Nakupenda Mungu wangu. Asante bwana. Fanya hivi mtumishi wangu. Fanya hivi. Naambia amen, amen. Simama hapa. Huyu naye huyu hapa. Si mimi nataka kutumikia, nikitaka kukutumikia wewe mtu. Njoo hapa. Haya, na wewe huyu kwa sababu nimemsogelea ataniambia la kwake, si ndio? Baba nitumike hapa, hapa. Niombe na hii, na hii, na hii, na hii, na hii, na hii, na hii. Haya. Sasa swali, nisipotimiza, huyu naye tuna urafiki naye wa karibu. Ni mtumishi wetu, mchungaji wetu. Nakwambia unaenda saa hiyo saa 9 kwa Askofu Sumbe. Papa najua umeletea na maziwa kidogo. Nataka na hii na hii na hii. Unajua zawadi zingine za kuangalia sana. Unapewa kazawadi pap, unalundikiwa mzigo huo. Ni kama unaambiwa sio bure. Sio bure hapa. Kwa hiyo huyu ameleta fungu la kumi labda maybe, ama ameleta maziwa, leta ndizi, amefika kwangu. Ehe. Nasema mnaendeleaje? Lakini baba nimepata hii nafasi nikwambie tu, nikwambie mguu wangu, duka langu, watoto wangu, niombe na uniletee majibu haya. Si ameacha nani zawadi? Sasa subiri. Wote hawa wananiona kama rafiki, si ndio? Na mimi ndio nawatumikia wao. Wasipopata majibu, nilimwambia hivi bwana, naona siku hizi kama si nilikwambia hilo, nitalishughulikia. Pasa si nilikukumbusha hii moja mbili, nitashughulikia jamani. Pasa siku ile nimekuja kabisa hata na sanduku la nani la soda. Oh, nitashughulikia. Mwisho, kwa sababu sikujibu inavyotakiwa, mioyo yao inaanza kuniacha. Mioyo yao inaanza kuniacha. Mioyo yao inaanza kuniona sistahili. Lakini hawa watu ni mali ya nani? Ya Mungu. Nikikaa na Mungu akaniajiri, yeye hata angalia anavyoangalia mimi. Yeye ataniambia, waambie watoto wangu nitakutana nao 1 2 3. Kwa hiyo mimi nikitoka huko nina ujumbe wa Mungu. Ninapokuja ninawaeleza kile Mungu anachosema. Cha kwanza, ili ujue Mungu anaongea na wewe, utamsikia straight kwenye roho yako. Utamsikia kwenye roho yako. Utamsikia kwenye roho yako.
Na unaona ndani ya roho yako unasema hakika. Ndio maana ukitoka unasema Mungu leo amesema na roho yangu. Hakika Mungu amesema na roho yangu kumtumia huyu mtumishi. Akishafanya namna hiyo, sikiliza, mimi narudisha majibu. Namwambia Mungu nakushukuru maana nimefanya kama ulivyoniongoza. Baada ya dakika chache unaona wale watu wanaanza kujibiwa, maana nilimwakilisha Mungu. Mungu anawajibu. Mungu mwenye watu anaanza kuwajibu. Mungu mwenye watu anaanza kuwajibu. Wakija kanisani unaona wanaleta ushuhuda. Wakileta ushuhuda, baada ya dakika chache wakimwangalia Sumbe hawamfanyi kama rafiki tena, wanamuona ni mwakilishi wa Mungu. Wanamuona ni mwakilishi wa Mungu. Wanamuona mwakilishi wa Mungu. Wote mchungaji na washirika wote tunainua mioyo yetu kwa nani? Kwa Mungu. Ndicho Mungu anachotaka katika jina la Yesu. Usipogundua hicho kitu utaabudu watu, na mwisho wa siku mtaachana pabaya. Maana tumaini lako liwaangalia watu na sio Mungu ndani ya watu. Sema amina. Sema amina.